Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni matumaini yangu ya kwamba umejibu kazi iendelee. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Hii ni TRC Reli TV. Tuko Tabora, umbali wa kilomita 840 katika reli ya kati, reli ya zamani MGR. Tuko hapa kwa shughuli moja tu, ziara ya bodi ya wakurugenzi ya shirika la Reli Tanzania TRC ikianzia hapa Tabora kuelekea mpaka Mwanza. Tayari bodi ya wakurugenzi imefika hapa ikiongozwa na mwenyekiti Profesa John Kondoro. Tutakwenda kutazama kwa ufupi wakati wakiwasili, lakini bodi iliweza kufika katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda Buriani. Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, ndio hivyo kama ambavyo unatazama hapo jinsi ambavyo bodi ya wakurugenzi ya shirika la Reli Tanzania TRC ikiongozwa na mwenyekiti Profesa John Kondoro ambavyo alikuwa akiwasili hapa Tabora pamoja na kuwasili pale katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora. Sasa kwa kuanza, tumezungumza na mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa. Ametueleza namna ambavyo mkoa huu wa Tabora, na wewe mtazamaji unafahamu ya kwamba ni eneo muhimu sana katika uendeshaji wa reli kwa miaka na miaka. Ametueleza kuhusiana na mikakati mbalimbali ya shirika la Reli Tanzania TRC ikihusisha pia ujenzi wa miundombinu ya kisasa kabisa ya reli ya kisasa ya SGR. Mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa.
Kimkakati kwa maana ya uendeshaji wa reli, Tabora ni center ambao treni zote za kwenda Mwanza, za kwenda Kigoma zote lazima zipite hapa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunaiangalia sana, na sasa hivi tulivyo, kama mlivyosikia, tumedesign katika ujenzi wetu standard gauge haitapita katikati hapa kutokana na kwamba tunajaribu kuavoid kusepo na ubomoaji wa nyumba nyingi. Tutapita nje kidogo, maeneo nje kutoka hapa, kilomita chache kutoka hapa. Lakini lengo ni kwamba tuna maeneo makubwa, tutakuwa na workshop kubwa sana kwa ajili ya kuaccommodate treni zote zinazopita hapa, lakini tutakuwa na station kubwa vile vile kwa ajili ya kuhakikisha kwamba treni zote zinapokuja hapa basi wasafiri hawapati shida. Kwa hiyo hapa ni eneo la kimkakati kwetu.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa akieleza hapo kuhusiana na mikakati ya shirika kwa mkoa wa Tabora. Sasa mtazamaji, tunaelekea sasa kwa mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda Buriani. Amezungumza kuhusiana na nafasi ya shirika la Reli Tanzania pamoja na huduma za reli kwa mkoa wa Tabora, lakini pia amezungumza jinsi ambavyo ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande cha 3 na cha 4 ambacho ndio tunaelekea hivi sasa, utekelezaji wake uko mbioni kuanza, utakavyosaidia kuinua maendeleo ya mkoa wa Tabora na shauku walionayo kuhusiana na ujenzi huu.
Kwetu sisi Tabora, reli niseme ni kama kitovu cha uchumi, lakini ni historia. Kwa kweli hapa reli ni siasa, reli ni kila kitu. Na kama mnavyojua Tabora ni hub katika mganganyo huo, au tuseme katika shughuli zote za uendeshaji wa ndege wa shirika letu la reli. Ukifika Tabora ndio pale ambapo unaanza ku branch out. Zinazokwenda Mpanda, zinazokwenda Kigoma, zinazokwenda Mwanza. Kwa hivyo sisi tunakichukulia kwa kipekee kabisa kwamba kazi mnazozifanya zina sehemu kubwa katika uchumi na maisha yetu, na ndio maana tuko tayari kutoa ushirikiano wetu wa hali na mali kuona kwamba shughuli hizi zinafanikiwa. Sisi tunafurahi na tunasubiri kwa hamu hii loti ya tatu ya Makutupora Tabora, lakini pia ya Tabora Isaka, kwa sababu tunajua sasa itaenda ikaunganisha nguvu kwa mengine yanayoendelea au yako katika pipeline, hasa ile la bomba ya mafuta.
Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, bado tuko na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani. Amezungumza hapa kwa mara nyingine kuhusiana na mchango unaotolewa na shirika La Reli Tanzania TRC kupitia chuo cha reli ambacho kiko hapa Tabora. Lakini pia utakumbuka ya kwamba na unatambua hivyo na fahamu ya kwamba mkuu wa mkoa ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwa mkoa husika. Balozi Dr. Buriani ametueleza uhakika wa ulinzi na usalama wa miundombinu ya reli kwa mkoa wa Tabora. Karibu tena tumsikilize Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora.
Tuna chuo cha reli hapa hapa Tabora ambao pia ina mchango mkubwa ya kutoa elimu kwa watu wanaoshiriki katika masuala mazima ya teknolojia hii ya reli. Nikuhakikishie tu usalama, tumekuwa tukiwa na Tabora ni salama. Matukio machache ya kawaida ambayo yanatokea katika maeneo yote hayakosekani, lakini tumeanza doria na hasa katika maeneo mengine ya pembezoni kama Kaliua tumekuwa na misako hata ya nyumba kwa nyumba na hata kushirikisha wananchi kuweza kutoa na kufanya kura za maoni, kuweza kuwa identify wale watu ambao wanashiriki katika masuala ambayo ni ya uvunjifu wa amani. Lakini kiuhalisia sisi tuko vizuri kabisa na tunakuhakikishia miundombinu tutaendelea kuitunza na kuhakikisha watu hawafanyi sabotage aina yoyote kuweza kuharibu miundombinu ambayo inajengwa kwa gharama kubwa sana, ambayo ndio kitovu cha uchumi na maisha na uhai.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, tumerejea tena na sasa tunakwenda kumsikiliza mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la Reli Tanzania TRC, Profesa John Wajanga Kondoro. Amezungumza hapa na wakati akizungumza ametoa shukrani zake kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani, lakini pia ameeleza lengo hasa la ziara hii ya bodi ya wakurugenzi wa shirika la Reli Tanzania TRC, Profesa John Kondoro. Huyu hapa mtazamaji, tumsikilize.
Lengo la ziara yetu ni kuangalia miundombinu ya reli, lakini kwa sababu tuko hapa na wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, basi angalau kwanza tujisalimishe, kama tutapambana na mgambo huko, basi ujue nani yupo hapa. Kwa hiyo nikushukuru kwa mapokezi, nikushukuru kwa kusikiliza, lakini pia nishukuru kwa maoni na busara ambazo umetupatia kwamba tuzifanyie kazi. Na tutaendelea kuwasiliana mambo mbalimbali, na imani kuna mengine kwa sababu ya muda hukuweza kuyaibua, lakini yapo.
Nashukuru sana. Ni kweli, ni kweli. Ndio.
Lakini mkurugenzi mkuu yupo, ofisi yetu ya Tabora ipo.
Yupo.
Nafikiri kuna wale waliokuwa wamekaa kule kwenye benchi, umewaona wale wote ni watumishi wa TRC Tabora.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, huo ni mwanzo tu wa ziara hii ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la Reli Tanzania TRC wakiongozwa na mwenyekiti Profesa John Kondoro, ambapo ziara hii itakwenda kukamilika ama kutamatika pale mkoani Mwanza. Hapa tulipo mtazamaji ni stesheni ya Tabora, jumla ya kilomita 840 kutoka Dar es Salaam. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Hatuna la ziada kwa sasa, lakini kama ambavyo tumekufahamisha ya kwamba tutaendelea kujuzana kile ambacho kinaendelea katika ziara hii. Kubwa ni kwamba kazi inaendelea mtazamaji.